Habari za leo na karibu kwenye taarifa yetu ya habari. Hii ni AzamNews, mimi ni Baruan Muhuza.
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
Tunaanza na muktasari.
Ingawa chaguzi ni mchakato muhimu katika kukuza demokrasia ndani ya nchi yetu, nyakati nyingine zinakuwa chanzo cha vurugu.
Rais Magufuli alitaka jeshi la polisi kuhakikisha chaguzi zijazo zinafanyika kwa usalama.
Mfanyabiashara Akram Aziz alipa faini ya shilingi milioni 259 baada ya kuhukumiwa Kisutu.
Hivi karibuni tumekuwa na matukio ya watoa huduma afya kuharibu ushahidi.
Wahudumu wanaopoteza ushahidi kwa wale wanaofanyiwa ukatili kitanzini, serikali kuwashughulikia.
Na hasira kali ya tawala Kinshasa wakipinga hatua ya kuahirishwa kwa uchaguzi.
Naam, na tuanze moja kwa moja kukujulisha tu angalau kwa kukutaarifu kuhusiana na Azam TV app, tukikujulisha kwamba unaweza kutupata taarifa zetu za habari, hali kadhalika vipindi vya adhuhuri, alasiri lounge, morning trumpet pamoja na vipindi vingine kupitia Azam app kwenye simu yako ya mkononi. Hali kadhalika unaweza kudownload kwenye Google Play Store ama App Store ili utupate sawa sawa. Tufuatilie pia kwenye kurasa zetu rasmi za Instagram, Facebook, YouTube, Twitter, hali kadhalika tukipatikana kwa jina la @AzamTVTZ. Na tuanze moja kwa moja hapa Dar es Salaam ambako Rais Dr. John Magufuli amelitaka jeshi la polisi kujipanga na kuhakikisha linasimamia vizuri hali ya usalama kuelekea mwisho wa mwaka na wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa unaotarajiwa kufanyika mwaka ujao ambao ni 2019, ambapo mkuu wa jeshi hilo amesema tayari wamejipanga na wako tayari katika kutekeleza jukumu hilo. Kiongozi huyo wa nchi ametoa agizo hilo wakati akizungumza katika shughuli ya kufunga mafunzo na kutunuku vyeti kwa askari polisi waliomaliza mafunzo ya afisa na ukaguzi msaidizi yaliyofanyika katika viwanja vya chuo cha kitaaluma cha polisi Kurasini hapa Dar es Salaam. Temaluge Kasuga ameshuhudia mahafali haya na hii ni taarifa yake.
Majira ya saa 3 asubuhi, rais anawasili hapa na kupokelewa na viongozi mbalimbali na kukagua gwaride maalum la askari wanaohitimu mafunzo yao ya uofisa na ukaguzi msaidizi katika chuo hiki cha kitaaluma cha polisi. Baada ya rais kukamilisha ukaguzi wa gwaride hilo, akazungumza na kutoa maelekezo kwa jeshi la polisi.
Tumebakiza siku chache kuingia mwaka 2019 ambao ni mwaka wa uchaguzi wa serikali za mitaa. Kama mnavyofahamu, ingawa chaguzi ni mchakato muhimu katika kukuza demokrasia ndani ya nchi yetu, nyakati nyingine zinakuwa chanzo cha vurugu na kuvunjika kwa amani katika taifa. Mifano inayotokea kwa baadhi ya nchi zingine hatutaki ikawe reflected kwenye nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe jeshi la polisi, kasimamieni nidhamu, kasimamieni maadili, kazingatie majukumu yenu katika kuhakikisha tunamaliza chaguzi hizi tukiwa salama na tukiwa wamoja.
Na nikuhakikishie tu kwamba tumejipanga vizuri Mheshimiwa Rais. Tunajua tuna uchaguzi wa 2019 sio muda mrefu, serikali za mitaa, lakini tutakuwa na uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Tukuhakikishie tu Mheshimiwa Rais, sisi tumeshajipanga vizuri kuhakikisha kwamba uchaguzi utakwenda vizuri.
Pia rais akalitaka jeshi la polisi kusimamia masharti na vigezo katika kutoa ajira.
Unakuta OCD au RPC ana ndugu yake kule aliferi, aliferi mahali popote, akasema mlete huku nitampeleka Moshi. Akishamaliza yule kozi ya upolisi hana nidhamu, kwa sababu anajua bosi wake aliyepo pale ndiye atakuwa anamlinda. Hata akipewa amri na viongozi wake walioko kule mikoani au wilayani hajali, kwa sababu ana godfather anayemtegemea. Na actually unaweza ukamkuta hata wito wa kuwa polisi hana.
Aliingia kwa sababu alikosa ajira mahali fulani. Na ndiyo maana kama mtakumbuka, kwa hawa maaskari ambao wako Moshi wako 800, IGP aliniomba kwamba nataka ajira mpya. Nikasema ajira hii watatoka wale waliokuwa JKT. Kwanza wameshafundishwa vya kutosha kule, kwa hiyo wakipigwa dirili kule Moshi wataendelea kujifunza zaidi, ili kusudi wale wenye ndugu zao wanaowataka kuwaingiza kwa mgongo wa nyuma wakawe mapolisi wawapeleke kwanza pia JKT wakasurubiwe kule. Na nilifuatilia kweli, nina uhakika hakuna mtu aliyepitishwa, kwa sababu hata naibu waziri alileta watu wake 11 hawakuingia jeshini, na alifikiri sijui. Nilifuatilia kweli, nasema uongo bana, wameingia. Kwa hiyo ninafahamu ninachokifanya, ninakifahamu ninachokifanya. Ninataka mtu anayeenda jeshini, kwenye jeshi la polisi, awe kweli na wito.
Kama inavyofahamika kuwa jeshi la polisi ndilo lenye jukumu la kulinda raia na mali zao. Naibu waziri wa mambo ya ndani ya nchi naye akatoa neno katika hafla hii ambayo pia ilihudhuriwa na IGP mstaafu Omar Mahita, ambaye Rais Magufuli alimpa fursa ya kuzungumza na hadhara hii.
Tutaendelea kusimamia amani ya nchi hii kwa mujibu wa sheria, na tuendelea kuwasisitiza tu wale wote ambao wana dhamira ya kutaka kucheza na amani ya nchi hii, iwe ikiwemo wale ambao wanasema eti wataandamana au watafanya mikusanyiko ya isiyotija ambayo inaweza kuleta uchochezi na uvunjifu wa amani ya nchi hii, ole wao.
Ni rais wa kwanza kuja kufunga mafunzo katika jeshi la polisi. Zamani walikuwa wanatuambia rais anawajibika kufunga mafunzo ya commission na sio ya gazetted. Leo umevunja mwiko huo wa kufunga mafundo ya gazetted officers. Asanteni sana. Nakushukuru sana.
Takribani askari 518 walianza mafunzo lakini watatu walifariki dunia. Hivyo waliohitimu ni askari 515 na kati ya hao 120 ni mafunzo ya uofisa na 393 mafunzo ya ukaguzi msaidizi yaliyodumu kwa takribani miezi 6. Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu imemhukumu mfanyabiashara Akram Aziz kwenda jela miaka 20 au kulipa faini ya shilingi milioni 259,529,000 ambayo ameilipa. Mahakama imefikia hatua hiyo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Wilbard Masuri baada ya mshtakiwa huyo kukiri makosa yake yote 75. Katika kosa la kwanza, mshtakiwa amekiri kukutwa na nyara za serikali ambapo ni nyama ya nyati kilo 65 kinyume na sheria, ambapo katika kosa hilo ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 43,529,000. Katika kosa la pili hadi la 73 ni kumiliki ghala la silaha kinyume na sheria na bila kibali kutoka kwa mrajisi wa silaha, ambapo katika kosa hilo mshtakiwa ametakiwa kulipa faini ya shilingi milioni 216 ambayo tayari amekwishailipa. Katika kesi hiyo, jopo la upande wa jamhuri liliwakilishwa na mawakili wawili chini ya wakili mkuu wa serikali Paul Kadushi, huku upande wa utetezi ukiongozwa na jopo la mawakili watatu chini ya Alex Mgongolwa. Mfanyabiashara huyu alifikishwa mahakama ya hakimu mkazi Kisutu mnamo Oktoba 31 mwaka huu na kusomewa jumla ya mashtaka 75 ya uhujumu uchumi ikiwemo la utakatishaji wa fedha.
Naam, serikali imebaini kuwapo kwa wahudumu wa afya wanaokiuka taratibu za kazi zao kwa kupoteza ushahidi kwa watoto wanaofanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, na hivyo imetoa onyo kwa wahudumu hao na kwamba atakayebainika hata sita kumchukulia hatua za kisheria ikiwa ni pamoja na kufutwa kazi. Hayo yamesemwa na naibu waziri wa afya, maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto, Dr. Faustin Ndugulile Wakati akizindua mpango mkakati wa tatu ulioandaliwa na chama cha madaktari wanawake MEWATA ambao umejikita katika malengo matatu ikiwamo afya ya mama na mtoto. Lakini Dr. Ndugulile akasisitiza licha ya chama hicho kuwa na ajenda za kijadili, lakini kwa sasa changamoto kubwa ni kuhusu ukatili wa kijinsia. Dr. Ndugulile amesema hivi karibuni serikali ilipata taarifa za baadhi ya wahudumu kupoteza ushahidi kwa matukio ya ukatili wa kijinsia licha ya serikali kupambana na kuondoa tatizo hilo ambalo kwa sasa limekuwa kubwa hapa nchini.
Karibuni tumekuwa na matukio ya watoa huduma afya kuharibu ushahidi pale mtoto amebakwa ama mwanamke anabakwa, madaktari ndio wanatoa ushuhuda wa kitaalamu mahakamani kuthibitisha kwamba kweli hili tukio limetokea. Sasa kuna baadhi ya watoa huduma afya wamejenga tabia ya kutozingatia miko na maadili yao kwa sababu eti tu wanasema sisi hatuendi kwenda kusimama mahakamani. Sasa nimewakumbusha wajibu huo, na sisi kama serikali tutakuwa wakali sana. Mwanataaluma yeyote ambaye tutambaini amekwenda kinyume cha miko na maadili yake katika masuala haya ya ukatili wa kijinsia, hatutasita kuchukua hatua dhidi yake, ikiwezekana na hata kumfutia usajili wa kufanya kazi ndani ya nchi yetu.
Kipaumbele chetu cha kwanza kimeenda kwenye afya ya kina mama na magonjwa ya saratani ya kina mama. Kubwa zaidi ni saratani ya matiti na ile ya mlango wa kizazi.
Naam, huyo ni Dr. Mary Charles, rais wa MEWATA. Shughuli za usafirishaji kati ya stesheni ya Manyoni, Itigi na mikoa ya kanda ya Ziwa zimesimama kwa muda baada ya ardhi kutitia na kutengeneza shimo kubwa kando mwa reli kwenye eneo la Kitopeni mkoani Singida kutokana na mvua iliyonyesha usiku wa kuamkia jana. Baadhi ya wakazi wa kijiji cha Kitopeni wamesema kabla ya ardhi kutitia katika baadhi ya maeneo ya kijiji hicho walisikia kishindo kikubwa wakati mvua ikinyesha, hali ambayo ilisababisha nyumba tatu kubomoka na kutokea kwa mashimo hayo marefu pamoja na nyufa. Manuel Amasi anaeleza zaidi.
Hii ndo hali halisi ya ardhi ambayo imetitia katika eneo hili, lakini haya yote yametokana baada ya mvua kubwa kunyesha, ndo ardhi hii ikatitia. Wananchi wa kijiji cha Kitopeni katika halmashauri ya wilaya Itigi mkoani Singida wamekumbwa na taharuki kufuatia ardhi kutitia na kutengeneza mashimo marefu baada ya mvua kubwa kunyesha, na wanasema hili ni tukio la kwanza kutokea kwenye kijiji chao.
Sikia kitu kama radi ta kwa nguvu, baadaye nikasikiza ngurumo ti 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 ti.
Sisi tulikuwa tumelala usiku, mvua ilipoanza kunyesha, ina maana kuna mungurumo mzito ambao ulikuwa kama kitu vile kimetupiwa. Ndio baadaye ikawa kimya, mvua ikaendelea kunyesha. Ndio asubuhi unakucha, ndio matukio haya.
Hali ikiwa hivyo, shughuli za usafiri kati ya stesheni ya Manyoni Itigi na mikoa ya kanda ya Ziwa zimesimama kwa muda baada ya kutokea kwa mashimo makubwa kando mwa reli, lakini tayari mafundi wa kampuni ya Reli Tanzania wapo katika hatua za mwisho kuanza kazi ya kujaza mawe kwenye shimo hili ili shughuli za usafiri ziweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa wa Singida wametembelea maeneo yaliyoathiriwa na mvua hiyo, na mwenyekiti wa kamati hiyo Dr. Rema Nchimbi ameomba wananchi kuwa watulivu na amewaahidi kuwa serikali itatuma wataalamu wa jiolojia ili kufanya uchunguzi wa kina kama hatua ya kujua nini hasa kimesababisha tukio hilo kutokea.
Tusilazimishe kama sisi tunavyotaka. Tuwasikilize wataalam wanatuambia nini. Manake kitu cha namna hii tumshukuru Mungu kwamba kimetokea nje ya nyumba, lakini shimo kama hili linaweza likatokea ndani ya nyumba.
Tahadhari kwa wananchi pia ikatolewa.
Watoto kaeni mbali.
Je, baada ya kutokea kwa tukio hili, halmashauri ya wilaya Itigi ilichukua hatua gani za dharura?
Hakuna athari kubwa, hakuna mtu aliyekufa wala kuumia wala nini, hakuna. Sasa nyumba tumeangua, vifaa vimetolewa, vimewekwa kwa majirani. Lakini pia tuliwaambia sisi kwamba hatua ya kwanza, kama wanahitaji huduma ya nyumba, tuna nyumba ya mwalimu ambayo haina mtu pale, wakakae. Shule zimefungwa, madarasa yapo, lakini wote wamesema wanakaa kwa ndugu zao. Kwa hiyo hakuna tatizo la namna hiyo.
Shughuli sasa ya kwenda kuziba eneo ambalo ardhi imetitia kando tu mwa reli katika eneo la Kitopeni ndio imeanza, na treni sasa ndio imejaza mawe na kokoto kwa ajili ya kupeleka kwenye hili eneo ili shughuli za usafiri na usafirishaji ziweze kurejea katika hali yake ya kawaida. Kutoka hapa Itigi mkoani Singida, mimi ni Emmanuel Amasi kwa Azam News.
Naam, ndio shughuli hiyo Fatuma, matukio ya Ya kawaida, yasiyokuwa ya kawaida, lakini yakiacha hali ya sintofahamu kwa wananchi. Tutarejea baada ya muda mfupi na kukumbusha, hii ni Azam News. Mimi ni Baruan Muhuza nikiwa na Fatma Almas Nyangasa. Jimbo Katoliki Mbeya lapandishwa hadhi na kuwa jimbo kuu Katoliki. Na wakulima wa mahindi wasumbuliwa na kiwavi jeshi mvamizi, wengi wabadili kilimo.
Na bado ngali nasi katika AzamNews. Baba Mtakatifu Francisco amelipandisha hadhi jimbo Katoliki la Mbeya na kuwa jimbo kuu Katoliki la Mbeya, ikiwa na majimbo ya Iringa na Sumbawanga chini yake. Katika taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania, pia imemtangaza Baba Askofu Gervas John Nyaisonga kuwa askofu mkuu wa kwanza wa jimbo kuu hilo. Kufuatia hilo, tumezungumza na msimamizi wa jimbo Padre Francis Magala ambaye amesema wamekuwa wakiomba hilo kwa muda mrefu na hivyo sasa limetimia, hivyo wamepokea kwa furaha kubwa.
Askofu anapofikia umri wa miaka 75 anapeleka barua ya kuomba kupumzika au kuresign, na hivyo alikuwa ameshaomba yeye. Kumbe katika kipindi hicho alipokuwa anafanya kazi ni tayari barua ya maombi ilikuwa kule. Kumbe hatushangai kwa sababu pia mchakato ulianza mapema kuliko tunavyoona na tulivyokuwa tunafikiria. Na hivyo kwa leo nawatangazia rasmi kwamba sasa tumepata askofu, si askofu tu, ni askofu mkuu Gervas John Nyaisonga ambaye atakuwa katika katika jimbo kuu la Mbeya.
Safari ya kumpata mrithi wa rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Joseph Kabila ilikumbana na kikwazo kingine jana Alhamis, ikiwa imesalia siku tatu tu kabla ya kupiga kura tarehe 23 ya Desemba, na hii ni kutokana na wasimamizi wa uchaguzi huo kuagiza kusitishwa kwa wiki moja zaidi baada ya moto kuharibu baadhi ya vifaa vya kupigia kura. Ucheleweshwaji huo unaonyesha mabadiliko mapya katika uchaguzi huo ambao mchakato wake umekuwa ukiyumbayumba kwa miaka miwili na kuingiza nchi hiyo katika mgogoro wa kisiasa na kusababisha mapigano. Taarifa zaidi na Nurdin Selemani.
Mkuu wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi nchini Kongo, CENI, Corneille Nangaa, akitetea hatua ya kuahirisha uchaguzi huo, amesema moto uliozuka katika ghala la vifaa vya kupigia kura mnamo Desemba 13 umeharibu mashine na karatasi za kupigia kura katika mji mkuu Kinshasa. Amesema jitihada zinafanyika kuleta vifaa vingine, lakini havitakuwa tayari kwa uchaguzi wa Jumapili hii, huku akisema mchakato wa uchaguzi unaendelea. Na kwa upande wao viongozi wa upinzani wa wafuasi hao walipaza sauti za hasira kabla na baada ya tangazo hilo kupinga hatua hiyo ya CENI.
Kutakuwa na uchaguzi Disemba 30, tutawataka wote mjitokeze kwa wingi siku hiyo kupiga kura. Kama hakutakuwa na upigaji kura siku hiyo, tutawataka pia wote kuungana kwa lengo la kumshinikiza Joseph Kabila atoke madarakani.
Inasikitisha, utakiwa uchaguzi uwepo, watu wachague kama tunavyoona Tanzania hapa, uchaguzi unafanyika kila siku kila wakati kwa amani, mtu huyu anamwachia mwenzie, huyu anamwachia mwenzie na maisha yanaendelea.
Vraiment sincère, ça nous a choqué
Imetushtua wote kuona kwamba ni zaidi ya miaka miwili tangu mwaka 2016 kwamba wamekuwa wakiandaa uchaguzi, lakini hakuna mabadiliko, hakuna matokeo. Swali linajitokeza iwapo kuna dhamira ya kufanya uchaguzi au la.
que les élections aient lieu ou pas.
Kwa upande wake, mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita katika mji wa The Hague, Fatou Bensouda, ametoa onyo juu ya kile kinachoendelea nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, kwani hali inayoweza kusababisha uhalifu mkubwa endapo hatua itachukuliwa kuweza kudhibiti hali hiyo.
Wakulima wa mahindi katika kijiji cha Inyala mkoani Mbeya wameingiwa na hofu ya kupata mavuno kutokana na zao hilo kushambuliwa ikiwa shambani na mdudu aina ya kiwavijeshi vamizi. Mdudu huyo amekuwa kero kwa wakulima kwa wastani wa miaka miwili sasa, hatua iliyowafanya baadhi ya wakulima kuacha kulima mahindi na kugeukia kilimo cha mazao mengine. Kakuru Msimu anaeleza zaidi.
Zao la mahindi ni miongoni mwa mazao yanayolimwa kwa wingi wilayani Mbeya, lakini mdudu kiwavi jeshi amekuwa tishio kutokana na kutosikia dawa zinazotumiwa na wakulima kama inavyoshauriwa na wataalamu wa kilimo.
Mwaka jana nimetumia dawa sana, angalau kwa sehemu kama ni dawa niliwahi kupiga, niliyawahi mapema, angalau niliyaokoa, lakini naona mwaka huu kidogo sijui kutokana na changamoto ya mbegu labda, kwa sababu mwaka jana nilipanda ile mbegu ya Seedco 627, lakini mwaka huu nimebadilisha haya mahindi yangu ya umwagiliaji, nimepanda Seedco 617.
Huyu mdudu amejitokeza sasa, anakadiria kuwa na miaka 2. Ni sugu kwa dawa zetu hizi, ni sugu mno, kwa sababu anatakiwa upige mara mbili kwa wiki, upige mara moja. Kama unapiga Jumatatu na Jumatatu si ukapitiliza, ukipitiliza ni kosa.
Pengine mwananchi akajiuliza, serikali imechukua hatua gani katika kupambana na mdudu huyu hatari kwa zao la mahindi? Jibu la swali hili linatolewa na afisa kilimo mkuu Jubilant Mwangi kutoka Wizara ya Kilimo, ambaye amelazimika kuwatembelea wakulima na kuwaeleza jinsi ya kukabiliana naye.
Lakini lingine pia ambalo serikali imechukua ni kusambaza mitego ya kutabiria viwavi jeshi vamizi karibu nchi nzima, na kwa huku kusini pia ilikuja mitego zaidi ya 100 ambayo ilisambazwa katika mikoa ya huku kusini. Mitego hii ni gharama, lakini gharama ambayo sio ya mkulima. Ni kwamba serikali tayari imeshachukua hatua hizo ya kutafuta mitego na kuwapelekea wakulima kwa bei, kwa gharama ya serikali. Kwa hiyo mkulima hadaiwi chochote.
Kata ya Inyala na maeneo ya jirani yametajwa kuvamiwa na mdudu huyu. Halmashauri ya jiji la Mbeya inasimamia kwa karibu zoezi la kumwangamiza na kutoa elimu kwa wananchi.
Watakuwa na hesabu hiyo au nondo na kuweza kuingiza hizo takwimu kwenye simu, na tayari taifa litakuwa limeshapata taarifa, na vile vile baada ya kujua idadi wanaweza kutoa taarifa za awali katika makusanyiko mbalimbali ya watu msikitini, makanisani, shuleni na sehemu mbalimbali ili kutoa angalizo.
Kiwavi jeshi vamizi ameingia nchini mwaka 2017 kupitia mkoa wa Rukwa akitokea nchi za jirani, ambapo serikali ilichukua hatua za kupambana naye, lakini bado ameendelea kuwa tishio kwa wakulima wa zao hilo. Kakuru Msimu, Azam News, Mbeya.
Abiria waliokuwa wakisafiri na kampuni ya ndege ya Fastjet Tanzania wamekusanyika katika vituo vya mauzo ya tiketi ili kurejeshewa nauli zao baada ya ndege ya kampuni hizo kusitisha safari zake. Wakizungumza na Azam News katika moja ya kituo cha kukatia tiketi jijini Dar es Salaam, wamedai kucheleweshwa kwa malipo yao na hivyo kupata usumbufu wa kusubiri hapo kwa muda mrefu. Hatua hii imefikiwa baada ya Desemba 17 mwaka huu mamlaka ya usafiri wa anga Tanzania kuagiza kampuni hiyo kuwarudishia fedha abiria wote waliokata tiketi au kuwatafutia nafasi za safari katika mashirika mengine. Jamal Hashim ana taarifa zaidi.
Ile azungumzie ile jambo. Ofisi za Fastjet zilizopo eneo hili la Samora Posta jijini Dar es Salaam, ambapo kampuni ya Fastjet Tanzania imesitisha huduma ya usafiri wa ndege hapa nchini kutokana na sababu za kiutendaji, na hivyo basi kuwataka wateja wake kufika hapa ili kuweza kuwarudishia nauli zao na kuweza kupanga majukumu yake mengine. Hili ni tangazo ambalo ndilo lina maelezo hayo.
Moja kwanza ni kufika airport. Ndege ilikuwa ni ya saa 12, kwa hiyo nilifika kwenye saa 10, lakini taarifa tulikuja kupata kwenye saa 1 kwamba imeahirishwa. Hiyo namba moja. Lakini namba mbili tena niko hapa nimeacha shughuli za kiofisi kupanga foleni ambayo ya kurejista ili tuweze kurudishiwa ile hela.
Lakini zoezi kwa jumla linaenda.
So far naona tunaendelea vizuri. Kwa hiyo hatujarudishiwa hela lakini tuna register. Kwa hiyo we hope kwamba watarudisha.
Kwa kweli hiki ni kizungumkuti, ni swala ambalo watu wameshakata tiketi zao kwa ajili ya kwenda kushereheka Christmas na ndugu zao majumbani huko. Kwa mfano mimi nilikuwa naenda Kilimanjaro na nitakiwa niondoke tarehe 21 saa 5 na dakika 45 nirudi Januari tarehe 4. Cha ajabu naambiwa kwamba sijui wamekanseli na vitu vingine.
Abiria hawa wakiwa wanasubiri hapa kwa muda ambao haujajulikana, wakitaka kufahamu hatima yao. Nimezungumza na mmoja wa wawakilishi wa kampuni hii ya Fastjet ili kujua ni nini ambacho kinaendelea, na haya ndiyo yalikuwa maelezo yake.
Sherehe imeruhusu. Sherehe.
Tueleze kidogo tu kwa zoezi ambalo linaendelea hivi sasa. Ni zoezi gani?
No. Hapana.
Au tuambie kidogo.
Sio msemaji mkuu wa kampuni tafadhali.
Lakini kwa ujumla zoezi linaendelea.
Zoezi linaendelea.
Mmiliki wa kampuni ya Fastjet Lawrence Masha anadai kwamba ameanza kurejesha madeni kwa serikali. Na je, kwa namna gani ataliendesha shirika hili ambalo hivi sasa limejawa na mambo mengi ama changamoto nyingi? Hili ni swali ambalo tunalomwachia yeye. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, mimi ni Jamal Hashim wa Azam News.
Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam kwa mara nyingine imeahirisha kusikiliza kesi inayowakabili viongozi 9 wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema hadi Januari 3 mwakani. Wakili wa serikali Wankyo Simon amedai mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu Wilbard Mashauri kuwa kesi hiyo imekuja kwa ajili ya kutajwa na kwamba hakuna taarifa ya kinachoendelea mahakama ya juu, hivyo wanaomba tarehe nyingine kwa ajili ya kutajwa. Naye wakili Faraja Mangula amedai wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala na Shedrack Mfinanga wamepata dharura, hivyo wanaiomba kesi hiyo ipangiwe Januari 4, lakini hakimu Mashauri amesema siku hiyo atakuwa na kazi nyingine na hivyo aliahirisha hadi Januari 3. Baada ya kuelezwa hayo, mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na Esther Matiko waliwatakia wafuasi wao heri ya sikukuu za Christmas na mwaka mpya, wakiamini kuwa hawawezi kutoka gerezani kipindi hiki. Washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni Peter Msigwa, John Mnyika, Dr. Vincent Mashinji, Halima Mdee, John Heche, Esther Bulaya na Salum Mwalimu ambao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13.
Mamlaka ya usimamizi wa bima nchini TIRA imefanya ukaguzi katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani pale Ubungo jijini Dar es Salaam mapema hii leo na kubaini kuwa yapo baadhi ya magari yanayosafiri bila kuwa na bima na kulitaka jeshi la polisi kuchukua hatua ya kusitisha safari za magari hayo. Kamishna wa TIRA Dr. Baghayo Saqware amesema baada ya kufanya ukaguzi huo wamebaini magari ambayo hayana bima ni machache.
Mamlaka iko kwenye mpango wa kumlinda mlaji. Yule mtumiaji wa bima akiwa ana matatizo yoyote, sisi kazi yetu ni kumlinda. Kwa hiyo vile vile tunatoa elimu hiyo kwa abiria ambaye vile vile amepata matatizo ya kibima, aje mamlaka tumsaidie ili aweze kupata haki yake ya kufidiwa ikiwa kweli aliwahi kukata bima. Tumehakiki leo takriban magari 10 leo asubuhi hapa, na wafanyakazi wetu wataendelea mpaka jioni. Tumegundua kwamba ni magari machache sana hayana bima. Katika 10 ambayo yamehakikiwa asubuhi hii, moja tu ndo halina bima na polisi wamelizuia lisiendelee na safari.
Na huyo ni Daktari Baghayo Saqware ambaye ni kamishna wa bima. Ni wakati sasa wa kupata utabiri wa hali ya hewa kwa saa 24 zijazo na Nuru Mbura yuko tayari kutujuza.
Naam, karibu katika kipengele cha utabiri wa hali ya hewa. Utabiri huu ni wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku, ambapo tunaona maeneo mengi ya nchi yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inaendelea kutoa tahadhari katika maeneo ya katikati mwa nchi, maeneo ya nyanda za juu kusini, pamoja na baadhi ya maeneo magharibi mwa nchi ambapo tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa. Hali kadhalika katika maeneo ya Lindi na Mtwara tunatarajia kuwa na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Kama unavyoona mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi, hivyo wakazi wa maeneo tajwa wanashauriwa kuchukua hatua stahiki kwa usiku huu. Hali ya bahari ni shwari kabisa, kwani Upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa kwa pwani ya kusini, na kwa pwani ya kaskazini upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa. Hivyo tunatarajia kuwa na mawimbi madogo hadi makubwa kiasi kwa usiku huu. Kwa hapo kesho, maeneo ya pwani ya kaskazini tunatarajia baadhi ya maeneo kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 33 katika maeneo ya Pemba. Kwa mkoa wa Dar es Salaam kiwango cha joto kimetarajiwa kupungua, kwani kwa siku ya leo kiwango cha joto kinatarajiwa kwa siku ya kesho kinatarajiwa kufika hadi nyuzi joto 32. Maeneo ya nyanda za juu kaskazini tunatarajia kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya jua, huku kwa mkoa wa Kilimanjaro kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 31. Hali hiyo pia inatarajiwa katika baadhi ya maeneo ya ukanda wa Ziwa Victoria. Tunatarajia kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vya jua, hususan katika maeneo haya ya Bukoba pamoja na Mwanza, huku maeneo ya Musoma pamoja na Shinyanga yenyewe yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kufikia hadi nyuzi joto 30. Maeneo magharibi mwa nchi tunatarajia kuwa na hali ya mawingu, mvua zinazoambatana na ngurumo za radi. Hivyo kwa siku ya kesho pia mamlaka ya hali ya hewa imetoa tahadhari katika baadhi ya maeneo tunatarajia vipindi fupi vya mvua kubwa. Hivyo wakazi wa maeneo ya Kigoma, Tabora wanatarajiwa kuchukua hatua stahiki. Katikati mwa nchi, katika maeneo ya Singida na Dodoma, maeneo mengi yanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi kwa siku ya kesho. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa katika maeneo haya katikati mwa nchi tunatarajia kuwa na vipindi fupi vya mvua kubwa katika maeneo mengi, hivyo wachukue hatua stahiki. Hali kadhalika katika baadhi ya maeneo ya mkoa wa Morogoro. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya nyanda za juu kusini, katika maeneo ya Iringa, Mbeya, tunatarajia pia kuwa na hali hiyo ya vipindi fupi vya mvua kubwa. Kama unavyoona mvua hizi zinaambatana na ngurumo za radi na kiwango cha chini cha joto kinatarajiwa hadi kufikia nyuzi joto 17. Hali hiyo pia inatarajiwa katika maeneo ya Lindi na Mtwara kwa hapo kesho. Wakazi wanatarajiwa kuwa na hali ya mvua zinazoambatana na ngurumo za radi na vipindi vifupi vya mvua kubwa. Hivyo mamlaka ya hali ya hewa inatoa tahadhari kwa hali hiyo ya hewa na hapo kesho. Na huo ndio utabiri wa hali ya hewa. Ulikuwa na mimi Nuru Mbura. Endelea kuangalia Azam News.
Serikali yaahidi kuchunguza zilipo shilingi bilioni 40 zilizotelekezwa kampuni ya Katani. Je, wajua utamaduni wa majani ya Isale unaotumika kuomba na radhi? Utapata undani wake hii leo.
Na bado ungali nasi katika Azam News, mimi ni Fatma, niko na Baruan Muhuza. Serikali imeahidi kuchunguza fedha zilizotolewa na shirika la hifadhi ya jamii NSSF kiasi cha shilingi bilioni 40 zilizotolewa kwa ajili ya uwekezaji wa kampuni ya Katani Limited kwenye mashamba ya mkonge yaliyopo wilayani Korogwe mkoani Tanga. Mkuu wa mkoa wa Tanga Martin Shigela, wakati wa utiaji saini wa mkataba baina ya viongozi wa vyama vya ushirika vya wakulima wa mkonge pamoja na kampuni ya Katani Limited wenye lengo la kutoa mwelekeo mpya wa zao la mkonge. Mariam Shedafa anaeleza zaidi.
Hatua hiyo ya kuchunguzwa kwa fedha zaidi ya bilioni 40 zilizotolewa na wabia NSSF wenye umiliki wa asilimia 49 inatokana na uwepo wa madai ya wakulima ambao wameuza mkonge wao kwa kampuni ya Katani Limited kutolipwa stahiki zao kwa wakati.
NSSF wanakamilisha taratibu, wanakamilisha mwongozo, wanakamilisha adidu ili waje kufanya auditing ya kila mtu alichouza, aliuza mkonge tani ngapi, alilipwa kiasi gani, lakini na Katani Limited aonyeshe alimuuzia nani, na mkono wa serikali ni mkubwa. Kila aliyeuziwa tutapata alichouziwa na tutapata mikataba yote. Kwa hiyo kama yako mapunjo, mkulima alikuwa anaambiwa tunakupa milioni 2,600,000, kumbe Katani aliuza kwa milioni 3,500,000 na ulikuwa ni ubia, maana yake alimkata mkulima zaidi ya 900,000 kwa kila tani moja.
Makubaliano ya mkataba mpya ni kwamba Katani Limited imepewa jukumu la kuchakata mkonge wa wakulima na wakulima kumuuzia mtu yoyote kwa bei watakayokubaliana nayo, tofauti na awali ambapo sheria ilikuwa ikiwataka wauze kwa Katani Limited pekee.
Anakwenda kuuza, hamshirikishi nani mwenzake ambaye ni mkulima, anakwenda anauza, haelezi amepata kiasi gani. Ukiulizwa unaambiwa hakuna hela, ndio hiyo hiyo. Kwa hiyo ilikuwa kama ni ubabe uliokuwa unatumika enzi hizo. Kwa hiyo ninachosema ni kwamba ubabe huu leo tumeufuta, ndio mwisho wake.
Tulikuwa tunapanda wenyewe, tunavunja wenyewe msitu na tunapanda wenyewe, kila kitu tunafanya wenyewe, lakini matokeo yake kwamba kipato ni kidogo kiasi kwamba yale mashamba yalikuwa yanatushinda, tunaamua kuyaachia tu.
Kwa tani ilikuwa inauzwa mpaka milioni 3 grade ya UG, lakini katani katika milioni 3 ile mkulima alikuwa anaambulia hardly take home yake, akitoa gharama mkulima alikuwa anaambulia kati ya 400,000 mpaka 500,000 kwa tani.
Mkurugenzi wa kampuni ya Katani Limited Juma Shamte amesema kuwa licha ya kuwa baadhi ya wakulima wanadai stahiki zao, lakini pia wapo ambao wanadaiwa na kampuni hiyo.
Sasa lazima tufanye uhakiki kuhakikisha kwamba kila anayetakiwa kulipa stahiki zake anazipata, iwe ni mkulima au kampuni au ni mtoa huduma au ni mkopeshaji.
Mariam Shedafa, Azam News, Tanga.
Uelewa mdogo wa wananchi juu ya matumizi sahihi ya dawa zinazotolewa kwa ajili ya kinga ya maradhi yasiyopewa kipaumbele ikiwemo kichocho unatajwa kutatiza juhudi za Wizara ya Afya katika kumaliza maradhi ya kichocho visiwani Zanzibar. Takwimu zinaonyesha kuwa kwa mwaka 2016 hali ya kichocho ilikuwa ni asilimia 1.7, lakini kwa mwaka 2017 maradhi hayo yaliongezeka na kufikia asilimia 2.7 katika visiwa vya Unguja na Pemba. Ali Isa anaarifu zaidi.
Ugonjwa wa kichocho ni ugonjwa unaosababishwa na vimelea vinavyojulikana kwa kitaalamu kama schistosome. Ugonjwa huu huathiri zaidi ya watu milioni 200 duniani na kati ya hao asilimia 85 ni katika bara la Afrika. Ugonjwa huu ni watatu katika magonjwa makubwa ya kitropiki. Licha ya jitihada za Wizara ya Afya kupitia kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele za kuhakikisha inaifanya Zanzibar kuwa na maradhi ya kichocho chini ya asilimia 1, mwamko mdogo wa baadhi ya wananchi wa kutumia dawa za maradhi hayo umesababisha kutofikiwa hatua hiyo kwa haraka. Dr. Juma Muhsini ni afisa wa kitengo cha maradhi yasiyopewa kipaumbele Zanzibar, anaeleza mkakati wa kitengo hicho katika kumaliza maradhi hayo visiwani humo.
Tumeweka kwamba sasa tuweze kupiga dawa katika maeneo yote ambayo yanaonekana kwamba maambukizo ya kichocho yako juu zaidi, ili kwa kumtokomeza na konokono, tukichangia na dawa ambazo tunagawa katika jamii, basi tutaweza kushusha zaidi maambukizo mapya.
Miongoni mwa utaratibu unaotumiwa na kitengo hicho ni kugawa dawa za kichocho na maradhi mengine kwa kila kaya mara mbili kwa mwaka. Wananchi wanaizungumziaje hatua hiyo?
Wizara ya Afya inahitaji mkakati mkubwa zaidi wa kuwaelimisha wananchi kuhusu hizi dawa zinazotolewa. Kama tunavyojua kwamba elimu yetu ni ndogo.
Kwa hiyo sidhani kama wanachofanya hao ambao wanakataa hizi dawa kutokutumia wanafanya ni sahihi. Ushaona, mimi nina imani kwamba waweze kutumia kwa sababu zimeshafanyiwa tafiti, viongozi wameshafanyia tafiti, zinafaa kutumia kwa mwanadamu, basi waweze kuzitumia hizi dawa.
Tunaletewa hizi dawa kwa tiba yetu sisi wenyewe. Tujitahidi kwamba tukiletewa dawa tusizitupe, tuzitumie vizuri. Ushafahamu? Tuzitumie kwa sababu haya manufaa yetu wenyewe.
Maradhi ya kichocho ni miongoni mwa maradhi manne yasiyopewa kipaumbele. Hivyo wananchi wamehimizwa kufika katika vituo vya afya na kufanya vipimo kugundua iwapo wana tatizo hilo na hatimaye kutumia dawa kikamilifu ili kumaliza maradhi hayo visiwani Zanzibar. Kutoka Lumumba mjini Unguja, mimi ni Ali Isa, Azam News.
Mkoa wa Arusha umeanza kufanya tathmini ya mwisho kuelekea kwenye mradi mkubwa wa ujenzi wa vituo viwili vya mabasi ya abiria, mradi unaotazamwa kama suluhisho la kudumu la msongamano mkubwa unaoshuhudiwa sasa hivi kwenye kituo kikuu cha mabasi kilichopo katikati mwa jiji hilo. Haijafahamika mara moja ni lini ujenzi huo utakamilika na kiasi gani cha fedha kitakachotumika, lakini taarifa zinaeleza kuwa zoezi la uhakiki wa fidia limeanza kwa wale ambao maeneo yao yamekumbwa na ujenzi huo wa kituo hicho kipya cha mabasi cha Arusha. Mwandishi wetu Ramadhani Mvungi anakuja na maelezo zaidi.
Kituo kinachotumika sasa ni kama kimeelemewa. Idadi ya magari ya abiria yanayofanya safari zake kuingia na kutoka mikoa mbalimbali inaonekana kuzidi na kituo kushindwa kuhimili ongezeko hili. Watumiaji wamegawanyika kwenye makundi mawili. Wengine wanaona kuhamishwa kwa kituo kutoka eneo la katikati ya jiji kutaathiri shughuli zao za kiuchumi, na baadhi wanaunga mkono kuhamishwa kwa kituo hicho kutokana na adha iliyopo ya msongamano.
Stendi hii kuhamishwa kwenda aidha Mashona ama Olasiti ni jambo zuri sana, kwa sababu sisi ofisi zetu ni hapa mjini. Kwa hiyo inamaanisha kwamba itatengeneza uwazi mkubwa, kwa sababu hapa kunakuwa na msongamano mkubwa wa magari, especially kama ikifika ile mida ya saa 12 jioni.
Swala hili la kusema kwamba la kuhamishwa stendi hapa, mimi kwa kweli nikawa naona kwamba mji utapoa sana, lakini japokuwa ni maendeleo, lakini nilikuwa naomba wangesitisha kidogo.
Mkuu wa mkoa wa Arusha Mrisho Gambo akiwa kwenye eneo la Olasiti kunakotazamiwa kujengwa kituo kikuu kimojawapo, amezungumzia suala la fidia, akiweka wazi kwamba awali mchakato huo ulionekana kukwamishwa na baadhi ya watu waliotoa taarifa zisizo sahihi kuhusu kiwango cha fidia na wafidiwa wanaostahili.
Kwa maana ya mkoa tutakuwa na stendi mbili. Hii inatepa magari ya kutoka Mwanza, Tabora na Shinyanga, kanda hii ya kaskazini ya Dodoma yote. Halafu stendi ya Madira inatepa magari ya kutoka Dar es Salaam.
Fanya upya uthamini, ikiwa ni pamoja na kuhakiki, kwa sababu huko nyuma ujanja ujanja pia ulikuwa ni mwingi sana. Inawezekana pengine hiyo ilikuwa inasemwa inatakiwa ilipwe bilioni 1.7, inawezekana pengine hata hao wengine ambao wameingizwa hawapo kwenye eneo hili. Kwa hiyo lazima mkurugenzi mtendaji, kabla ya taarifa kupeleka kwenye ngazi ya wilaya na ngazi ya mkoa, wewe na wataalamu wako mjiridhishe. Kama ni mtu ana eneo lake hapa, haje mwenyewe asimame kwenye eneo lake.
Maeneo yanayopewa kipaumbele cha kujengwa kwa vituo hivyo ni yale yanayopitiwa na mradi mkubwa wa barabara ya mzunguko, yaani Arusha Bypass, ikijulikana pia kama barabara ya Afrika Mashariki. Ramadhan Mvungi, Azam News, Arusha.
Mkoani Kilimanjaro, utamaduni wa kuombana msamaha kwa kutumia majani jamii ya Isale, haya majani yanaitwa Isale, umeanza kuwa kero kwa baadhi ya makundi, huku wengine wakidai kuwa utamaduni huu unakwamisha mashauri ya jinai yanayofikishwa mahakamani. Mila na desturi za Kichaga zinataka mtu anayeombwa msamaha kwa kutumia jani la Isale sharti akubali yaishe bila kujali ametendewa ubaya kiasi gani. Enos Masanja anatueleza zaidi.
Jani la sale limekuwa likitumika katika masuala ya amani, kuombeana msamaha, lakini pia kudumisha upendo miongoni mwa jamii zilizohitilafiana.
Kama mtu amekuja akakuomba na ile sale akaja akakuwekea, ukimkatalia makosa ni kwako yanarudi.
Ni Bibi Veramini Kimambo huyo raia mwandamizi anayeishi katika kitongoji cha Kwangowi kaskazini mashariki mwa mkoa wa Kilimanjaro. Simulizi za kale za jani la Isale ni kwa watu waliogombana kutokana na masuala mbalimbali ikiwemo wanandoa, majirani na hata ndugu kufanya maridhiano kwa muktadha wa kujenga jamii inayopendana lakini pia yenye kusameheana.
Usikatae, nakwambia. Usimkatalie, ndio kitu nimekwambia. Maana ni asili ya zamani. Napanguza hivi hivi mara tatu, basi naisha. Na hili ukishapanguza, nenda kaweke pale mahali unalala, biashara inaisha.
Jamii za Kichaga wakiwemo wa Kibosho, wa Marangu, wa Machame, wa Mbokomu na Warombo zimeendelea kuheshimu utamaduni huo kwa karne na karne.
Endapo umeombwa na sale ukakataa, ni kwamba kwa Wachaga naona ni kitu kikubwa sana.
Wanamimina pombe alafu ndio wanaotesha masale.
Na hiyo huwa ina maana gani?
Ni amani na upendo.
Kama wamegombana, hata kama ni mahakamani, hata kama nini, akichukua zile sale anakuletea, yani kama vile yani ugomvi umeisha.
Wanaharakati wa masuala ya haki za binadamu wanadai hata hivyo kuwa utamaduni huo pengine unahitaji kutazamwa upya, kwani umekuwa ukikwamisha mashauri kadhaa ya jinai yanayofikishwa mahakamani.
Tunakosa ule ushirikiano, jamii inashindwa kutupa ushirikiano,
Hata yule aliyeathirika na anashindwa kutupa ushirikiano, na wazazi wenyewe kwa sababu wamekubali, wanaficha, wanakuwa na usiri ambao wewe kama mshauri au mwanasheria unataka kuchukua hatua, unakuwa ufiki mbali.
Karibu jamii zote za Kichaga katika mkoa wa Kilimanjaro, nikimaanisha Machame, Kibosho, Marangu pamoja na Rombo, zinaheshimu utamaduni huu na itaweza kuchukua muda mrefu kuondoa utamaduni huu wa sale katika jamii nyingi za Kichaga. Ni Enos Masanja, Azam News, Moshi.
Ndio mila hizo Fatma. Sale ikitokea tumehitilafiana hapa, maana yake ni sale tu peke yake inatosha. Jani lile.
Ndio utaratibu na unajua Barua, swala hapa kama ambavyo yule mama amesema ni kwamba kadri tunavyoenda maisha mambo mengi yanabadilika. Sasa unakuta vitu vingi sasa hivi ni rahisi zaidi kupelekwa mbele kwa haraka kama mahakamani, wapi wapi. Sasa ikifika huku alafu huku tayari utaratibu mwingine ukatumika,
Mambo ya utandawazi ya sasa yanakwenda kuporomosha baadhi ya mila mbalimbali zikiwamo.
mila na desturi.
Naam, tukupatie muktasari wa taarifa yetu.
Ingawa chaguzi ni mchakato muhimu katika kukuza demokrasia ndani ya nchi yetu, nyakati nyingine zinakuwa chanzo cha vurugu.
Rais Magufuli alitaka jeshi la polisi kuhakikisha chaguzi zijazo zinafanyika kwa usalama.
Mfanyabiashara Akram Aziz alipa faini ya milioni 259 baada ya kuhukumiwa Kisutu.
Hivi karibuni tumekuwa na matukio ya watoa huduma afya kuharibu ushahidi.
Wahudumu wanaopoteza ushahidi kwa wale wanaofanyiwa ukatili kitanzini, serikali kuwashughulikia.
Na hasira kali ya tawala Kinshasa kwa kipinga hatua ya kuahirishwa kwa uchaguzi.
Tunakushukuru kwa kuwa nasi kwa muda wote huo, tukutakie usiku mzuri. Mimi ni Baruan Muhuza,
Mimi ni Fatma Almas Nyangasa.
asante na kila laheri.